Si raha? Ni raha, si raha? Ni raha. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ndivyo vitu hufika, huja na kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Depending on when you are born, you've seen very many things come and go. Hello? Hiyo ndio vile hii pia imefika. Mimi vile nilikuja nilishawaambia mchana, hiyo ndio vile nilikuja. Vile ninaenda nitaambia wengine juu ndio hii sasa inaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Nimeshukuru sana kwa niaba ya wageni. Wageni wamesema kila kitu na sitaki kurudia kitu ambacho imeshasemwa, na kuna mambo mengi mengine ya kusema, lakini muda hakuna, makambi imeisha. Haleluya. Kwa niaba ya wageni wote, kama kuna mgeni wowote ambaye alikosea mtu wowote, naomba msamaha kwa niaba yao wote. Haleluya. Na sisi sijui, hakuna mgeni ameniambia kwamba aliona shida mahali popote. Mnasikia vile wanawashukuru, nasema endeleeni kukaa na kudumu hivyo. Haleluya. Ni wakati wa kuagana, na mimi nawaga tu na fungu moja kwa Thesalonika wa kwanza 5 na mstari wa 18. Hilo ndilo fungu langu ambalo nawaacha nayo. Wazungu wanasema he who laughs last laughs loudest. Hello? Siku moja mtu akaleta watu akaambia kwamba nataka mcheke kabisa na atakayecheka zaidi ya watu wote nitampea zawadi. Nikisikia tu starter pop, kila mtu acheke. Watu walicheka mpaka wengine wanaruka juu, mpaka wengine wanafanya wakanafungua mdomo yote ili yule mtu awaone wapewe zawadi. Wakapiga hiyo makelele, lakini mmoja alipoona watu wametulia akasmile tu kidogo na kasauti kadogo. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndiye alipewa zawadi. Haleluya. Haleluya. Kwa hivyo he who laughs last laughs loudest. This is the verse that I want to leave you with. My brother, good brother Rick. Nyinyi ni watu Mungu anapenda sana. You have a wonderful man of God. Huyu pastor mko naye. Mimi tangu nizaliwe sijaona pastor mzuri kama huyu. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi ni pastor, sijui zile vitu wanasemaga juu yangu. Hello? Lakini wacha ambianga watu mambo kama uko hai. Bwana Yesu asifiwe. Pastor wewe ni mzuri. Haleluya. Sio ati akishakufa ndio unachukua microphone alikuwa. Wewe ni saa hii tukiwa hai. Haleluya. A very humble man of God. Tumekaa na yeye, mtu mtulivu, hana maneno. Is a good man. Bwana Yesu asifiwe. Naomba Mungu anisaidie mimi pia. Sijui vile niko kwa sababu mimi hakuna mtu ambaye niambia, lakini ni sawa tu, hata kama si sawa, ni sawa tu. Haleluya. Soma hiyo kitabu jamani, tuagane tuende nyumbani.
Wathesalonike wa kwanza 5:18.
Inasemaje?
Shukuruni kwa kila jambo,
Shukuruni kwa kila jambo.
maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu
Hiyo ndiyo mapenzi ya Mungu kwenu nyinyi, na itawezekana tu katika Kristo Yesu.
katika Kristo Yesu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sinikumbuke tu mama mmoja pastor, sijui alafu niache. Wacha nikumbuke huyu mama. Hili lilikuwa ni fungu lake la kukariri. Hiyo ndio. Na nyinyi watu wa Valley View kwa mia mengi. Hello, hiyo Kiswahili imeingia kweli? Yaani mkuange na ha? Kafungu kamoja at least ambao umeshika kwa kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Usikae tu nde wewe unakaa tu unajua tu Yohana 3 mstari wa 16 peke yake. Hello, kuanga na fungu yako ambayo umeshikana kwamba hiyo ndio yangu. Sasa huyu dada alikuwa ni dada by the way, si mama, ni dada. Hajaoleka lakini alipata mtoto. Are you together? Alipopata mtoto anafanya kazi. Amepata mtoto anafanya kazi. Sasa kazi hii hawezi fanya na aangalie mtoto. Akaenda nyumbani kwao akaitana msichana wa kusaidia yeye kulinda mtoto. Sasa yeye huyu msichana analinda mtoto na yeye anaenda kazi. Sasa wakati aliletwa mara ya kwanza huyu mfanyikazi, unajua inakuanga desturi ya kila mtu, aridhiki na kazi huyu anafanya. So akiosha vyombo anaona hajaosha vizuri, akipiga dasta anaona tu hajafanya vizuri, lakini ile dawa yake inakuanga kuendelea kukaa miaka mingi. So kadri ya vile inavyokaa ikafika mahali ameridhika na kazi ya huyu. Sasa anamwachanga anafanya tu kazi na kila kitu iko sawa. Anaamka asubuhi anapika chai, anaweka mtoto vizuri, anapeleka, inapopanda gari anaenda shule, anarudi anashughulika kidogo hivyo hivyo. Siku moja, halo, siku moja amemaliza kazi na amemaliza mapema. Na imechukua muda tangu amalize, tangu aishi kwa hii nyumba, kuna vyombo zingine zinaitwa Luminarc zimewekwa pale juu ya kabati. Hajaona hizo vitu zikioshwa na anapanguzanga na vumbi inaendaga huko. So because I finished early today, wacha nitoe hizi vyombo nifanye nini? Nioshe. Akatoa na akaosha. Alipoosha vizuri akaweka akapanguza. Alipopanguza akapanda juu ya meza. Akabeba vyombo. Vyombo, kuna vyombo inaitwa Luminarc kidogo kidogo kabisa, wacha hii Ukibeba hata 50 haifiki hapa na ni 50. Mnajua hiyo vyombo wa mama, si ndio? Wamama gani wanajua hizo vitu? Sawa sawa, sura yenu ni ya watu ambao wanataka wanadili na vitu kama hizo. Akapanda juu ya meza, akabeba hizo vyombo apeleke juu. Alipojinyorosha akijiinua aziweke mahali alizitoa, yeye mwenyewe akatereza. Vyombo zikapasuka zote. Paa chini. Hey, nini? Akashuka, akashika kichwa, akajiuliza swali. Ni Johana gani lihano mimi kwenda kwa hizo vitu jamani? Na hata sijawahi ona mwenyewe akiguza. Na nitamwambia nini? Akachukua vyombo zote hivyo vile zimepasuka akamwaga kwa takataka. Mama mwenye nyumba alipokuja akapata sura yake si sura ya kawaida. Akamuuliza, what is that is happening? Akamwambia, mam, mimi nakwambia ukweli ni hii. Nilitoa vyombo nikaosha, nikapanguza, nilipojaribu kupeleka huko juu zikaanguka zote. Mama akamuuliza, nani alikutuma kwa hizo vyombo? Tangu ishi hapa umeona hata mimi mwenyewe mwenye hizo vyombo nikiguza hizo vyombo. Akasema, mama pole, hata mimi sijui. Nimesema jui Johana gani ni anaye kuenda wapi? Kuenda huko juu. Waarabu wanaelewa hiyo lugha. Haleluya. Sasa mama akaenda akaonyeshwa mahali vyombo zake ziko. Akasema hizi ndizo vyombo zangu ambayo nililipa chama mwaka moja mzima nikanunua. Akamwangalia huyo msichana, akaangalia vyombo, akatingiza kichwa, lakini akakumbuka fungu lake linasema ya kwamba katika kila jambo shukuruni Mungu. Akasema hivyo na hiyo story ikaisha. Yule msichana akabaki na mambo tatu: hapa ninafukuzwa, ninapigwa, ama mshahara yangu inakatwa. Wakaenda kwa nyumba, aoni mama akimpiga, hiyo maneno asikii. Mwisho wa mwezi kafika, akalipwa pesa, aoni anashindwa nini? Mbona mama alisahau ama ilikuwa namna gani? Hiyo vitu yote haikupitia na ikaisha namna hiyo. Maisha ikaendelea ikaendelea ikaendelea. Sasa sikia hii sasa. Huyu mama is a woman God can use. Nimeona vitamba kama hiyo, sijui kama yenyewe pia inaandikangwa hivyo. Sasa mama Women's Day ikafika. Mama yeye pia kaenda akashona nguo vile wengine wanashona. Hiyo nguo ilimpatia stress. Alipeana nguo Sunday, Monday haijaanzwa, Tuesday haijaanzwa, Wednesday haijashonwa, Thursday haijashonwa. Huyo akashindwa, huyu mama ana nini na mimi? Akaomba ruhusa saa 8, akaenda kwa fundi. Fundi, nguo yangu imefika wapi? Sasa hivi fundi anavifanya na vitu zingine zenye haziko, anaguzaguza vitu hapo, nikana kwamba anatafuta nguo ambayo na hata hajaanza. Nguo ikakatwa saa hiyo, mama akakaa hapo. Kesho ninaenda na nguo yangu kanisani. Mama kakaa, walikaa mpaka saa 2. Huyo fundi hata fanyi hivi, ni charani ni nini ni nini ni, anang'ang'ana na hiyo nguo. By saa 2 ndio hiyo nguo iliisha ya usiku. Huyo fundi akamwambia, sasa nimemaliza na nimechoka, si tafadhali uchukue tu nguo uende upige nini pasi. Mama akamwambia, mimi I don't have a problem with that, but the truth is mimi siwezi piga pasi nguo imetoka kwa fundi kwa sababu ya malaini. Are we together? So what I do, na kulipa pesa yako nilikuwa nimebaki nayo, but ninabaki na ya fundi ya mtu wa pasi. Juu lazima nipeleke kwa pasi. Mama na tamaa ya pesa, pesa nayo ndio nini? Yaani nikaa hii nichoke hivi alafu pesa tena ikatwe. Hata afadhali nipige tu. Akapiga. Akapiga akamaliza akapea mama, mama akaenda nyumbani. Mama alipoenda nyumbani akapata mambo iko sawa, kila kitu is okay and everything is right. Akaweka nguo yake hapo juu ya kichwa yake mahali analala, na wakalala vizuri, na kesho ikafika asubuhi. Yule msichana akaamka asubuhi akaandaa nyumba, kila kitu, mtoto yeye akaoga, akafanya kila kitu. Alafu alipofanya kila kitu akaenda kunyorosha nguo yake ile anavaa, kwa sababu hata yeye pia anataka kuwe smart. Fortunately or unfortunately, akaona nguo ile mama na kalikuwa kazuri, kalikuwa sky blue hivi, iko na pilot hivi, kazuri kazuri tu ya wamama hiyo. Si mnaijua hata nyinyi wamama. A women God can use on Sabbath on Women Ministry Day. Akalipoona hiyo nguo akaangalia hivi akapata yenyewe imepigwa pasi lakini haijapigwa vizuri. Yeye akaamua akapiga hiyo nguo nini? Pasi. Alipoweka hiyo nguo kwa pasi hivi, pasi na nguo zilikubaliana zikakamatana. Alipotoa kwa lazima, shimo size ya kitako ya pasi ikabaki kwa hiyo nguo. Sasa tena akajiuliza hii ni mambo gani? Akarudi kwa sitting room akakaa, akakwama hapo. Aongei, afanyi kila kitu, anakaa ni kama mtu amebutua. Yule mama amemaliza kuoga, kichwa ameshachana, amepaka mafuta mbalimbali, mafuta ya uso, mafuta watu wako na mafuta, iko watu wa mafuta ya uso, mafuta ya miguu, mafuta ya mgongo, mafuta ya tumbo mbele.
Sasa ni unasikianga mtu kichwa inanuka melon, mkono inanuka mapera, miguu inanuka sijui nini, hiyo vitu yote wako hivyo. Alipomaliza akakuja akapata yule msichana amekaa hapo baridi. Akamuuliza, nini bana wewe? Nini bana wewe? Kwa nini sasa umekaa sura gani? Akamgombanisha, akamwambia mimi sitaki kisirani siku ya Sabato. Kama hutaki kwenda kanisa unaniambia, mimi niko na nafasi ya kukuachilia. Halo? Lakini mambo ya kufura hivi siku ya Sabato kunipea kisirani mimi sitaki. Akagombana kidogo, akaenda akavaa mpaka nguo na akamaliza. Mama anang'ara, akajiangalia kwa kioo akasema, jamani, leo mimi ni smart kama wanawake wengine. Bwana Yesu asifiwe. Aliporudi kwa sitting room, mtoto wake amekaa kwa kiti, akamuuliza, na mam, kwani leo unaenda shule, unaenda church na nguo imetoboka? Wapi tena? Kumbe imetoboka na huku nyuma. Kitambaa aangalie hivi aone nyumba imetoboka, it was a long story. Huyu akaanza kugombana, kwani huyu mama ananichomea nguo, ananipea nguo na anajua amechoma na haniambii. Huyu mama akaanza kugombana. Yule msichana akasema, hapana mami, ni mimi nimechoma hiyo nguo, lakini si kwa kupenda. Nilikuwa najaribu kunyorosha na kwa bahati mbaya ikafanya nini? Ikashikana. Huyo mama akasema fungu lake la kawaida la kukariri, anasema kwamba in everything give thanks to God, for that is the will of God for us in Christ. Akavaa gandawala yote na akaenda kanisa. Kanisa iliisha na akarudi. Baada ya miaka 2, ninapomalizia, huyo msichana akapigiwa simu aende nyumbani, anatakikana urgently. Alipoenda nyumbani akapata mama yake yuko na mama yake amegonjeka. Na ugonjwa imeshika mama yake iko kwa mguu na imekuwa ikipanda panda iko kwa mfupa. Na sasa daktari amesema hiyo haitapona. Hiyo ni kukatwa miguu na inakatwa kwa magoti kwa sababu ikipanda mahali ya kuikata itakuwa shida. Sasa huyu mtoto ameenda ameambiwa, msichana ameenda ameambiwa, msichana alilia Friday yote, Saturday yote, na alikuwa anarudi Sunday, Jumanne mtoto anaenda shule. Alipolia lia lia akalia akalia, nakumbuka mavisa na mikasa, matembezi za mbali na karibu ambayo alitembea nayo mama yake, alilia sana. Aliporudi akauliza mama akamuuliza, mama yako anaendeleaje? Akasema mami yuko, lakini niko na habari mbaya sana. Mama yangu anaenda kukatwa miguu, daktari ameamua. Mama akamhurumia, akamwambia jamani, pole sana, lakini akakumbuka fungu lake. Inasema ya kwamba katika tufanye nini? Wacha msichana asikie, katika kila jambo shukuru Mungu. Huyu mama ananiambia nishukuru Mungu, mama yangu akikatwa miguu. Mama yangu akatwa miguu, mtu aniambia nishukuru Mungu. Akaona yule mtu ambaye amemdharau, mtu ambaye ana hata huruma na mama yake, akamchukia, sijui niseme nini, akaamua akasema, huyu mama nimejua sasa leo roho yake, lakini na mimi nitamfanyia ile ambacho hatasahau. Sasa mimi siwezi mfikia, siwezi mpiga, anaweza nifunga. Siwezi fanyia kile kitu, lakini atanijua kupitia kwa huyu mtoto wake. Unajua alichukua sumu akaamua kuwekea huyu mtoto, huyu mtoto akufe, asikie kama huyu mama atasema hizo katika kila jambo hizo mashukuru Mungu. Watu wa Mungu, nafikiri hiyo kitu inasema nimalize. Eh? Inasema nimalize? Oh. Sasa sikia. Sikia nimalize. Sikia. Huyo msichana vile aliamua hivyo, siku zikaenda, na unajua inamsumbua roho, kufanya asifanye, kufanya asifanye. Siku moja akaamua anafanya. Akaenda akachukua sumu, akaweka chakula, akaweka hapo, akatoa mtoto, akapeleka shule, akasema mtoto akikuja atakimbilia chakula kule ili afanye nini? Akufe. Alipofanya hivyo, hiyo jioni akaenda kwa barabara kungoja shule, sasa mtoto akuje. Anangoja gari haikuje, anangoja gari haikuje, anangoja gari haikuje. Akapigia mama simu akamwambia, mama, nimekaa hapo kwa barabara muda mrefu nangoja mtoto, na mtoto afanye nini? Akuji. Akaambiwa, sikia, hakuna ile kukaa umekaa hapo. Wewe ulikuja kama umechelewa, mtoto alikuja peke yake, akavuka barabara peke yake, amegongwa na pikipiki na mtoto wangu ako hospitali. Kama unataka kuona mtoto enda hospitali. Hata mimi sasa najipanga na kuja hospitali. Kwenda hospitali, mama akapata mtoto wake, picha imeshapigwa, hajavunjika, lakini ako na scratches wapi? Kwa mwili. Alipokuja akaona mtoto wake, akasema fungu lake la kukariri katika kila jambo. Wacha huyu msichana asikie hiyo maneno. Si msichana alilia. Msichana analia. Huyo mama anasema hivyo, msichana analia. Huyo mama anamwambia katika kila jambo tushukuru tu Mungu. Msichana ndiye analia zaidi.
Analia. Sasa wacha gari ibebe mtoto irudi nyumbani aone geti ndio ile tunaenda na chakula iko juu ya meza. Msichana alipiga nduru ni kama mtu amekufa. Ni Jaluo ikiletwa maiti inafika kwa boma, mnajua vile wana behave. Halo, hiyo manduru. Akifika nyumbani hivi mambo yakawa mrefu, baba akama huyu msichana akaambia huyo mama, "Mama, fanya vile unapenda. Ukipenda kuniua uniue, ukipenda kunifukuza unifukuze, lakini nakwambia ukweli ndio huu. Mama, leo ndio nimegundua maana ya chenye unasemanga ya kwamba katika kila jambo fanya nini. Na nilikuwa nafikiri ya kwamba kufikia hapo haungesema hivyo, lakini kama umesema hivyo, leo nimeelewa maana hiyo fungu."